Chukua tu nafasi uweze kuketi vizuri ili tuweze kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipungie tu mkono kama unaniona. Haleluya, amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mimi ni mzima pamoja na familia yangu. Mamake Baraka aligraduate siku hizi anaitwa mamake Pendo, ameweza kuwasalimia sana. Mnapokea salamu zake? Amen. Naona wamama ndio wana mnapokea salamu zake? Amen. Yuko salama, anaendelea kulea Pendo ili apate nguvu, alafu ataweza kurejea. Tuko kwa hivyo asubuhi ya leo namshukuru mchungaji pamoja na ofisi yake kwa kuona vema kwamba siku ya leo niweze kutumika kama chombo kwa ajili ya neno lake. Topic ya leo itakuwa don't worry. Inasema tu hivyo, usijali. Hiyo ndio topic ya siku ya leo, don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mara nyingi huwa tunajali kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunayapitia katika maisha yetu, yanafanya tunajali sana, yanafanya amani yetu inaondoka, furaha yetu inaondoka kwa sababu ya kujali, yanafanya tunakuwa na stress, yanafanya stress hiyo inaleta depression kwa mambo mengi ambayo tunawali na tuna control juu yao. Kuna vitu ambavyo huwa tunang'ang'ana nazo na hatuna uwezo ya kuzicontrol. Vitu kama hivyo ndio maandiko siku ya leo inatuambia kwamba tusijali. Let us not worry about such things. Maana hizo ndio vitu ambavyo ni siri ya Mungu mwenyewe. Kama ni siri ya Mungu mwenyewe, basi wewe kama muumini ama kama mwanadamu hauna nafasi ya kung'ang'ana na vitu hivyo. Ndio maandiko, ndio topic yetu inasema don't worry. Hallelujah. Key verse itakuwa Deuteronomy chapter 29 verse 29. Nataka mwalimu Ture utanisomea Deuteronomy chapter 29 verse 29.
Deuteronomy chapter 29 verse 29 nasema kwa Kiswahili, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Amen. Yesu asifiwe. Mambo ya siri ni ya Bwana, ni ya Mungu, lakini yale ambayo ni yetu, yale ambayo yaliweza kufunuliwa kwetu ni yetu na pia ni ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata mambo ambayo huwa yanatufanya tunakuwa na wasiwasi mwingi ni mambo ya siri ambayo si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya siri ambayo si yetu ndiyo yanafanya sisi tunakuwa na wasiwasi, yanafanya sisi tunakuwa tuna develop stress, yanafanya sisi tunakuwa na mawazo mengi kwa mambo ambayo si yetu, na mambo ambayo si yako hauwezi ukayacontrol, lazima tuyatendeke vile yalivyo, maana aliye na ufunguo na siri ya hayo mambo ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, ni mambo gani huwa unakuwa nayo wasiwasi? Nini ambacho huwa kinakupea wasiwasi sana? Unakaa tu unafikiria, ai, na hii nayo sasa ikitendeka itakuwa namna gani? Uliza tu jirani, nini hukupa wasiwasi sana? Na uone anakupatia jibu lipi? Nini ambacho huwa kinakupea wasiwasi sana? Na uone anakupatia jibu gani? Nini ambacho huwa unakuwa nayo wasiwasi? Unakuwa na wasiwasi nayo, unashindwa kuelewa hii nini ambacho kinaendelea katika maisha. Wasiwasi nini? Mwalimu Ture, nini ambacho hukupa wasiwasi? Chukua tu mic useme.
Naogopa sana kushindwa hiyo.
Yeye anaogopa kushindwa. Anaogopa kushindwa. Ehe, ndugu Ongeti, wewe unaogopa nini?
Bwana asifiwe.
Nani?
Mimi naogopa maybe kama kuna mtihani kuanguka mtihani.
Mtihani. Yeye huwa anaogopa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine huwa anaogopa kitu fulani kwa maisha? Unaogopaga tu. Unaogopaga tu. Kama mimi, Esther. Esther anaogopa kukufa. Akifikiria tu kifo, yaani anakuwa na wasiwasi sana. Anafikiria tu kama, yaani akifikiria tu siku moja atakuwa amefanya hivyo. Yaani anasema jamani itakuwa namna gani? Anaogopa kifo. Nani mwingine anaogopa kila kitu anaogopa? Mzee Julius. Mzee Julius anaogopa njaa sana. Njaa ikikujia anaogopa sana. Yeye anaogopa hiyo. Mmoja unaogopa nini? Mmoja anaogopa maneno. Kila mtu kuna kitu ambacho anaogopa. Mimi naogopa kukuwa mzee. Yaani nikifikiria tu nitakuwa mzee, naogopa sana. Lakini ninaweza kuzuia nisikuwe mzee. Si lazima nitakuwa mzee. Huyu Esther anaweza kuzuia asikufe. Si lazima atakufa. Sasa hiyo ndio vitu mimi nasema aliye na siri ya hizo vitu ni Mungu peke yake. Lakini huwa inatufanya tunaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuwa unalala usiku huko unafikiria tu. Unafikiria tu vile utakufa na unasema haki jamani kweli nisikufe. Unaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yamesema kwamba vitu ambavyo sisi hatuvijui ni Mungu ndiye aliye na siri ya vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu hivyo huwa vinafanya sisi tunaogopa sana. Nitaongelea tu vitu vitatu ambavyo kila mtu huwa anaogopa vitu hivyo. Na vitu hivyo vile anaogopa vinafanya watu wana develop stress, watu wana develop magonjwa inayoambatana na vitu hivyo, na hata inafanya watu wanaishia kuwa watu ambao hawana maana katika maisha. Jambo la kwanza, huwezi siri ya kitu ambacho kinaenda kutendeka kesho, ni Mungu ndiye anajua siri ya jambo hilo. What is going to happen tomorrow is the secret of God. Ni siri ya Mungu, ndiye anayejua kila ambacho kinaenda kufanyika kesho. Hatuna uwezo wowote wa kuweza kucontrol kile ambacho kitafanyika kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mara nyingi umekutana na mtu leo, unaona kwamba amepanga vitu vingi sana yale ambayo atafanya kesho, lakini kesho inapofika huyo mtu hayupo. Mwenye siri ya kesho amefanya mambo yake ambayo anayataka ya kesho, na ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayejua mwanzo na mwisho wa maisha ya mtu. Anajua mwisho wa maisha ya mtu kabla maisha yenyewe hajaanza. Ndipo akasema kwamba, akaambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, nalikujua na nilikufahamu, nina mipango mizuri juu yako, na nilikufahamu kabla hujazaliwa. Na yeye ndiye ana siri ya kesho yetu katika maisha yetu. Lakini unapata mara nyingi sisi tuna worry sana kwa ajili ya kesho. Mwingine ananiambia kwamba maisha unaishi sasa, hauishi jana na hauishi kesho. Kila ambacho uko nacho sasa ndio chako, ndicho Mungu amekuruhusu uweze kukitumia kwa wakati huo. Pumzi ambayo uko nayo sasa ndiyo yako, ndio Mungu amekuruhusu uwe nayo, umtumikie kwa wakati huo.
Lakini unaposema nitafanya kesho, haujui siri ya kesho ni nini, haujui nini ambacho kimeweza kufichika katika maisha ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunang'ang'ania sana tuweze, tunaingia katika ndoa, hususan tunaingia katika ndoa tukiwa na matumaini ya kuishi miaka 50, kuishi miaka 70. Niliona mzee Julius aliishi, alisema siku ile hapa kwamba amekaa kwa ndoa miaka ngapi? 40, 60. Yaani kimiaka za 60. Kimiaka za 60. Na kuna yule amekaa ndani miezi 2 anaona hii mambo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyejua kwamba mzee Julius atafika 60 years ndiye aliye na siri ya ndoa hiyo, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Na yule aliye na siri ya kesho yetu ndiye anayetusababishia sisi tuweze kukaa na matumaini ya kuona kesho yetu itakuwa ni nzuri. Na kila anataka, kwa sababu hatujui ya kesho yako namna gani, yeye ndiye anajua jinsi kesho ilivyo. Inafaa sasa tumtumainie ili atufunulie siri ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kesho hauyajui. Aliye na ufunguo wa kufunulia aone kesho yako itakuwa namna gani ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa kama Mkristo uweke tumaini lake kwa yeye aliye na siri ya kesho. Uweke tumaini lake kwa yeye aliye na ufunguo wa kesho, ili akuruhusu uingie katika kesho ambaye yeye anajua nini ambacho kimekungojea pale kesho. Lakini unapata wanadamu hatujamtegemea Mwenyezi Mungu aliye na siri ya kesho. Sisi ndio tunapiga vifua kile tutafanya miaka 20 inayokuja. Sisemi kupangilia ni baya, kupangilia ni nzuri, lakini ipangiliwe na yeye aliye na siri ya nini? Ya kesho. Katika huduma yako, huduma yako ya kesho ni Mungu ndiye anayejua. Maisha ya kesho ni Mungu ambaye anajua. Kwa hivyo unapokaa katika nyumba ya Bwana, kila wakati ujikumbushe kwamba siri ya next minute ni Mungu tu ndiye ako nayo. Ni Mungu tu ndiye ako nayo. Tukae katika hali ya unyenyekevu tukijua kwamba kesho yetu iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo Mungu ameficha, yeye ndiye ako na siri yetu. Nilisema mimi naogopa kukua mzee. Hata wewe unaogopa tu kukua mzee. Niko very sure unaogopa kukua shosho. Kwa nini unaogopa kukua shosho? Kwa sababu ya maisha ambayo unaona wazee wanapitia. Juzi nilikuwa nikiangalia miaka 10 ilipita nikiwa kwa my 20 years, 20s. Na saa hizi sina nguvu sana nilikuwa nayo huko nyuma. Unataka uamke saa 7 ulikuwa unaamkanga. Ukiamka hiyo time unashangaa, nini kinaendelea? Sasa kama mimi kwa 30s na feel hivyo, na yule ambaye amefika 70, 60, 80 ana feel namna gani? Inanipea wasiwasi sana. Nikikumbuka my grandfather alipofika miaka 90, kitu yenye anaongea mpaka unashangaa. Sasa unaelewa pia mimi nafika hapo nianze kuzungumza vile huyu msaka anazungumza. Tukienda matanga huko kwa Butere, niliuliza Mary, sijui kama Mary ako hapa. Nikauliza Mary, unataka uishi ufike miaka ngapi? Mimi sitaki nikuweko mzee. Nataka tu nifike tu hapo katikati, kama niko na nguvu, nitafurahi sana, alafu nifanye namna gani? Niende. Nini ambacho alikuwa anaogopa? Ni kukuwa mzee. Maana shida inayoambatana na uzee ni mambo mengine ambayo ni magumu sana. Ukisoma Ecclesiastes chapter 6 verse 12, ukiangalia kwa maisha ni mafupi. Maandiko inasema na paraphrase tu, life is short na haina maana.
Na maisha yenyewe ambayo ni mafupi yanaondoka upesi kama kivuli. Hivyo ndio maandiko yanasema kwamba yanaondoka upesi kama kivuli. Na ukiangalia hayo maisha, kuzeeka lazima tutafanya namna gani? Tutazeeka. Tukubali, tukataa, tukatae. Lakini tunaogopa sana maana ya shida na matatizo ambayo huja na nini? Na uzee. Lakini katika hata uzee, maana hatuzuii kuwa wazee, tukijiweka ndani ya Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba atatutia nguvu kila kuchao, iwe katika uzee, iwe katika nini? Ujana. Mungu atatutia nguvu. Kwa hivyo hatustahili kuogopa katika kuwa nini? Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika maisha ya uzee kuna phases tatu za maisha. Phase ya kwanza ni kuanzia wakati ulizaliwa mpaka miaka 30. Hiyo ni phase 1 ya maisha. Hii phase 1 watu wana nguvu sana. Hiyo sasa ni phase ya ujana. Watu wana nguvu, watu wana nguvu ya ajabu. Kama ni phase ya maisha ambayo watoto wanasoma, ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kuwekelea msingi wa maisha, ni wakati wa kuunda network maishani. Hiyo phase ya mwaka moja hadi miaka 30. Unapata uko na kila kitu ambacho uko nacho maishani. Huwa tunaita morning years. Maisha ya asubuhi. Maisha ya asubuhi ambayo kila kitu unaona kwamba ni kizuri sana. Kama ni kukula unakula kila kitu. Inaitwa maisha ya asubuhi. Unakula kila kitu, unafurahia kila kitu, unatembea kila mahali, unapanda pikipiki, unapanda gari, yaani unapata kila kitu. Sasa hivi utauliza wazee hapo watakwambia kwamba ukifika katika umri yao hata kupanda pikipiki ni ngumu, eh? Kupanda tu pikipiki ni ngumu sana. Kutembea tu kutokea hapa mpaka 1 kilomita ni ngumu sana. Lakini katika umri wa kwanza huo, morning hours of life, kuna kukula, kuna wakati huo ni kusomesha watoto. Wakati huo ni kupata kazi, ni kuzaa watoto, ni kuweka msingi wa maisha. Kwa sababu unaogopa kuwa mzee, huo ndio wakati ambao unaweka msingi wa maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Ndio ukiwa mzee, wakati ikifika shida zimeingia, wewe ni wakati huo wa kuweza tu kumtukuza Mungu na kuishukuru jina la Mungu. Maana huwezi badilisha kukuwa mzee. Umri wa pili ni umri ambao tunaitanga lunch time. Lunch time, wakati wa mchana, eh? Hiyo ni miaka 30 mpaka miaka 50, 55. Hapo ndio wakati mtu anafanya kazi mpaka 60 hapo. Hii ndio wakati ambapo sasa uko unasomesha watoto. Hii ni wakati ambao unafanya investments. Kama ni kujenga manyumba huko unajenga, kama ni kuweka biashara huko unaweka. Hii ndio wakati ambapo unaunda network kubwa sana ya marafiki. Hii ndio wakati ambao utapata kwamba unaweka msingi wa maisha. Hii ndio wakati utanunulia watoto shamba wale ambao hawana urithi. Tunasema lunch time hours. Huko unanunua mashamba, huko unasomesha watoto wenye ulizaa ukiwa kwa 30 years unawasomesha. Hiyo ndio wakati ambao unafaa sasa umtafute Mungu zaidi katika mambo yote ambayo unafanya, ili akufunulie siri ya maisha ambayo unaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa evening hours. Hii ni maisha sasa ya mwisho mwisho huko, hii miaka 60 plus. Ukielekea hapo wenye wako kwa evening hours ni wachache sana. 60 plus. Wakati ambao ukiamsha kichwa, ukiamka kwa malazi au hauamki mbio mbio, unaamka kwanza ukae upumzike kwanza kama dakika 10 hivi, ndio uteremshe mguu sasa kwa kitanda. Ukishateremsha mguu wa kwanza, mguu wa pili unatulia. Ndio sasa mawazo ikwambia amkako, simama kwanza. Ukishasimama sasa ndio useme unatembea.
Unaenda wapi? Hiyo ndio wakati. Lakini ukiwa kwa 30s, unaamkanga na blanketi imekufuata nyuma, mnaenda wote. Morning hours una nguvu ya kutosha. Hii ndio wakati ambao appetite ya chakula hapa 60 plus, appetite ya chakula hakuna. Unataka ukule hii, lakini ukiangalia daktari amesema usikule, na iko kwa meza ndio wewe unaiona. Vijana wanasema tunakula kwa macho wakati huo. Matunda unakulia tu kwa macho. Sukari unakulia tu kwa macho. Chumvi pia unaona tu watu wakitumia. Hiyo inaitwa evening hours. Hii ni wakati ambao sasa uliweza kuinvest morning hours, lunch hours. Ni wakati ambao mtu anafaa sasa tu kukaa chini na kumshukuru Mungu kwa yale mambo mazuri ambayo anamfanyia. Hii ni wakati ambapo kama wewe ulisomesha watoto, ni wakati wa wajukuu sasa kukuja kushikilia babu. Babu shosho, wanakushikilia tu akikutembeza kwa compound yako ambayo mwenyewe ulijenga. Hata compound yako lakini huwezi ukatembea ndani. Nyumba ni yako ulijenga, lakini room zingine hata ufikaki. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati ambao unakaa chini na unatafakari ukuu wa Mungu. Unakaa chini kwa sababu Mungu atakuwa amekufunulia siri ya kila ambacho utakuwa katika wakati huo. Unakaa tu chini ukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wako wanaweka foundation katika Mungu wao mwanzoni, utaona kwamba ni wakati unaona wazee na washosho wanaanza kufanya nini? Kutoa malaana kwa watoto wako na wajukuu wako, kwa sababu hawaletei walikula nini. Hiyo ndio wakati huo. Lakini kama wewe uliweza kuinvest ndani ya Yesu Kristo akakufunulia siri ya maisha ambayo utaishi pale mbeleni, basi ni wakati ambapo utakuwa tu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ambalo hauwezi ukabadilisha au yaani hauna uwezo kwayo ni masuala ya afya, health. Aliye na siri ya afya yetu ni Mwenyezi Mungu. It's only God who knows our health. Yeye ndiye anajua afya yako, anaifahamu afya yako vizuri sana. Ni sisi tu kumuomba Mungu na kumuomba, to plead with God, kumuomba tu Mungu atuonyeshe siri ya afya yetu. Ndio kila mara huwa tunamuomba kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na afya nzuri ambayo tunaweza tukamtumikia nayo. Na Mungu naye anakuuliza, ninapokupatia hii afya, maana ni siri yangu mimi ndio ninajua hii afya ambayo nimekupatia, unataka uifanyie nini? Afya ambayo Mungu anakupatia umtumikie, ndiye atajua kwamba amekufunulia siri yake na una utilize hiyo siri yake vizuri. Tumeona watu ambao wana pesa nyingi sana ya kuenda hospitali nyingi zile kubwa kubwa, lakini kwa sababu hawana siri ya afya, huwa inafika mwisho mpaka afya yenyewe inakosekana. Pesa hairudishi afya yenyewe, maana aliye tuna siri ya afya hiyo ni Mungu peke yake. Ndio tumuombe kila wakati kwamba maana sisi hatuna uwezo ya ile, hatuwezi jali na masuala ya afya, ni kumkumbusha aliye na ufunguo wa afya hiyo aweze kutupatia afya yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakaa chini na Mungu ananifunulia juu ya ufunuo juu ya wanaume. Na nikagundua kwamba wanaume wote, nafikiri wanaume hamtakasirika, wacha niseme. Nafikiri wanaume hamtakasirika. Eti wanaume wote ni wagonjwa. Ni ukweli? Ni ukweli wanaume wote ni wagonjwa? Mmoja, wanaume wote ni wagonjwa?
Naweza kubaliana kwamba ni sawa hivyo, kwa sababu shughuli mingi za boma, watoto, nini, mawazo inakuwa.
Kwa hivyo akina mama, wewe unaishi na mtu mgonjwa? Eh? Tunazungumzia swala la afya. Unaishi na mtu mgonjwa? Mmoja akakubaliana na mimi. Nataka niwaonyeshe vile wanaume wote ni wagonjwa. Tuanze na kwa Garden of Eden.
Wakati wa uumbaji. Wakati wa uumbaji Mungu alimuumba Adamu na nani? Na Hawa. Na wakati aliumba Adamu na Hawa, nani alipelekea mwingine tunda aweze kukula? Hawa alipelekea nani? Na Adamu ni nani? Mwanaume, si ndio? Nani wao wanaletewa matunda wakibembelezwa kule? Si ni wagonjwa? Wagonjwa ndio wanaambiwa hadi jamani tu sukuleko tu moja peke yake. Ni tamu sana kulako tu moja. Ni wagonjwa peke yake ndio wanabembelezewa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Baada ya hapo sasa, kabla ya hapo sasa, Mungu naye akaona kwamba atafanya huyu mwanaume aweze kulala na aweze kutoa mbavu yake moja. Alikudunga dawa ya usingizi. Nani hudunga dawa ya usingizi? Si ni mgonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume akadunga dawa ya usingizi na akalala usingizi. Yaani kaacha nyasi, hivyo ndio wanasema. Alienda theater ya Mungu na akadunga dawa ya usingizi akalala. Wakatoa mbavu, akafanyiwa operation. Mtu mzima anaweza fanyiwa operation? Yesu asifiwe. Mtu mzima anaweza fanyiwa operation. Mbavu moja ikafanyaje? Sasa wanaume mnaona wanatembeanga na mbavu moja. Mbavu moja hakuna. Na mbavu moja kama hakuna ni watu walemavu, watu wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa, Biblia inasema kwamba na Mungu akamfanyia mwanaume msaidizi ambaye ni nani? Mama. Kama wewe si mgonjwa, nani wanasaidiwa sana? Si ni mtu mgonjwa? Yeye ndiye anasaidiwa. Mtu mzima kama mimi natembea, nasaidiwa namna gani? Kwa hiyo Mungu akamfanyia mwanamke awe msaidizi, asaidie nani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ikaendelea tena ikasema, kwa sababu mwanaume alikuwa ni mdhaifu, Mungu akamletea mwanamke aweze kumsaidia. Na Mungu akaambia wanaume sasa nao wakae nao wanawake kwa nini? Kwa akili. Kwa nini wakae nao wanawake kwa akili? Maana hao ni watu wazima, wanaweza umiza wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wazima wanaweza umiza wagonjwa. Sasa mgonjwa anakaa akichunga huyu mtu asikufie, anakaa anachunga huyu mtu anakaa kwa akili huyu mtu asikufie. Kwa sababu alijua kwamba huyu atakuwa na nini? Lakini Mungu naye akasema kwamba kwa sababu hao wanaume watakuwa wako katika hali hiyo ya udhaifu huo, Mungu akawapatia nguvu zaidi wanaume ili wawe na hiyo hekima ya kuweza kukaa na hawa nini? Akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu naye akaleta Yesu Kristo ili atuempower sisi wote kama wanaume, sisi wote kama akina mama, na tuweze kupata uzima ambao ni wa milele. Ndio umeona wanaume siku hizi watu wanasema wanaume ndio wana mifuko nyingi kwenye nini? Kwenye koti. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakipata pesa yao msiwanyang'anye, wanaficha kila mahali, wanaficha kila mahali, maana hawatakuwa na nguvu ya kubishana na nyinyi. Ndio mara nyingi wanaume kwa nyumba unaona hawananga mambo mengi, wananyamazanga tu. Hana maana wala mgonjwa hospitali anapiga kelele, hana nguvu ya kelele, yeye ananyamaza. Mambo yake ni kuchapa hesabu yake pole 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 pole. Mungu anawajalia mambo makubwa ya ajabu. Baada ya hapo sasa, maana Mungu aliona hali hiyo, yeye alimsababishia mwanaume awe namna hivyo, akakuja sasa akamwempower mwanaume na kupitia kwa Yesu Kristo akasema kwamba na mwanaume atakuwa kichwa Cha nyumba, kama vile Yesu alivyo kichwa ya nini? Ya kanisa. Ili Mungu aweze kumtia nguvu mwanaume asionekane ni kiumbe nini? Dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume nyinyi ni viumbe wenye nguvu, maana Yesu Kristo aliwapatia. Sasa nyinyi si wagonjwa, muko na nini? Na nguvu, kwa sababu Yesu Kristo aliwapatia nguvu hiyo ili muweze kusimama na muweze kutekeleza huduma yake ambayo aliweza kuwapatia. Hiyo ni siri ambayo Mungu ameficha ndani yetu. Kwa hiyo wapendwa, kwa sababu Mungu ameficha mambo fulani kwetu, mambo ambayo tunastahili kufanya sisi tu ni kumkabidhi Mungu mipango yetu yote, njia zetu zote. Nikiangalia Psalms 25:15, naye Mungu wetu ataweza kutusaidia katika hali hiyo. To commit our ways to God, na atatusaidia, atatufunulia siri ya yale mambo ambayo yamejificha, atatufunulia siri ya vitu ambavyo sisi hatuvijui, ili tuishi katika kuelewa. Tukabidhi Mungu njia zetu zote, mawazo yetu yote, fikira zetu zote, shughuli zetu zote, na Mungu ataweza kuzikamilisha. Ukisoma Psalms 37:5-6, Biblia inasema commit your plans to God, commit your ways to God, naye ataweza kukamilisha kazi ambayo unafanya. Maana hujui mambo ambayo yamejificha, ni Mungu tu kukufunulia. Kama ni masuala ya ndoa, kuna siri ambayo Mungu ameficha katika ndoa ya kesho ambayo haujui. Commit your marriage to God. Kama ni watoto wako, kuna siri ambayo Mungu ameficha kwa watoto wako ambayo wewe hauijui. Commit your children to God. Bwana Yesu asifiwe. Ombeanga watoto wako kila wakati mahali wako, maana kuna siri ambayo Mungu ameficha hawaijui. Kuna siri ambayo Mungu ameficha ya uzao wako ambayo wewe hauijui. Kwa hiyo kila mara ombeanga watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzee Julius ameenda hapa age sana. Mzee, ombeanga watoto wako katika hii old age. Ombeanga hao. Maana wataendelea waishi mpaka miaka 100. Ombeanga hao. Wengine wataishi mpaka miaka 200. Ombeanga hao ili Mungu aendelee kuwafunika, aendelee kuwazingira, maana kuna mambo ambayo Mungu ameficha sisi hatujafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tuweze kukabidhi njia zetu kwa Mungu ili Mungu aweze kutusaidia katika mambo ambayo tunayafanya. Sisi peke yetu hatuwezi. Sisi peke yetu hatufahamu. Sisi peke yetu hatuwezi kufika mahali popote pasipo Mungu kutusaidia. Wacha Mungu atusaidie sana wapendwa, tuweke mambo yetu mbele za Bwana kila wakati. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Naomba kufika mahali pale nakaribisha.
Rehema, nashangazwa